Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya udhihirisho wa jina lako, damu yako na nguvu zako. Jioni ya leo, ikiwa tumeanza maombi yetu ya mfungo na wale ambao hawajafunga, ukajitukuze na kuonekana, ukajibu kwa namna ambavyo hatujawahi kuona unajibu, ukatutembelee kwa namna ambavyo hatujawahi kuona umetutembelea. Nguvu zako na uwezo wako na upako wako vikapate kutufunika. Nami ninaachilia uongozi sahihi wa Roho Mtakatifu. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Nami ninaomba na kushukuru nikisema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Wangapi tumefunga? Pige Yesu makofi ya shangwe. Kwa wale ambao hatukuwa nao jana, leo, kesho na kesho kutwa ni siku zetu za maombi tu. Amen. Ili Mungu wetu aingilie kati. Lakini pia nizungumze na wagonjwa. Kama uko mgonjwa hapa ndani, ondoa mashaka. Hiyo vita inapokuwa inakuachia, nguvu ya uponyaji inaingia ndani. Ondoa shaka kabisa. Wagonjwa walioko hapa ndani na wagonjwa walioko nyumbani na wagonjwa walioko hospitalini na wagonjwa walio nje ya nchi. Amen. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Amen. Somo letu linasema kuharibiwa kwa vita iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume na majibu ya maombi yako au maombi yetu tuliyomuomba Baba kwa muda mrefu au kwa muda mfupi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisome mstari mmoja tu alafu nianze kukupitisha kwenye hatua za kimaombi. Huu mstari nilikupa kwenye utangulizi wa somo, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 14 na wa 15. Kuna vita iliinuka kinyume na majibu ya maombi yetu katika ulimwengu wa roho. Hiyo vita si ya mwilini, ni vita ya rohoni. Na hiyo vita iliyoinuka inazuia majibu yetu ya maombi, na yamechelewa na ni mengi, yamekwama kwa jinsi ya rohoni, hatujayapokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini nakuhakikishia katika jina la Yesu, kwenye semina hii utapokea majibu yako yote ya maombi. Akikwamisha shetani atagongwa mpaka atakimbia. Amen. Akiwa ni Mungu mapenzi yake yatatimia, lakini amezuia shetani, lazima agongwe. Atapigwa mpaka ataachia. Amen. Na safari hii kipigo chake sio kidogo, ni kikubwa. Kwanza tumefunga. Yesu alisema kuna mambo hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Safari hii inawezekana. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Amen. Sitarudia kila kitu kwa sababu ya time, na ninatamani tuingie kwenye maombi moja kwa moja. Haleluya. Hatua yetu ya kwanza itakuwa ni maombi ya toba. Maombi ya toba si maombi mageni sana kwa watu wengi. Tunajua kufanya maombi ya toba.
Amen. Mungu asikie, Mungu asamehe, Mungu akatende na Mungu asikawie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Daniel sura ile ya 9, mistari michache ya mwanzo, nianzie mstari wa 3 kwa habari ya maombi ya toba. Hata kwenye Agano Jipya Yesu aliwahi kusema, hii ni damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu mpaka leo bado inasamehe, bado inatusafisha, bado inatuosha, bado inatuondolea dhambi mpaka leo. Amen. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu. Tusome wote. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga, kuvaa magunia na majivu. Nikamuomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, hata kuyaacha maagizo na hukumu za. Inatosha. Daniel alipokuwa anatubu, alitubia na dhambi za wengine, kwa sababu majibu yetu ya maombi yanapochelewa, siwezi kujua ulikuwa unaombea nini. Wengine walikuwa wanaombea ukoo. Sasa kama tulikuwa tunaombea ukoo waokoke au waache matambiko na pombe, hatuwezi kutubia dhambi yetu peke yetu. Lazima tutubie na za kwao, ili ile vita inapokuwa inaharibiwa, iliyokuwa inazuia majibu ya maombi, watembelewe na wao. Haleluya. Tutaenda mbele za Mungu na toba. Sijatamani kukatisha, nataka nikupe mistari yangu hii ninayotaka kuisoma. Huo ni mstari wa toba, lakini pia pointi namba 2, omba upako mpya wa kivita. Ni kuomba upako mpya wa vita. Nitakuwa na kuongoza, nitakuwa nabadilisha gia, nabadilisha gia. Tutaanza na toba, tutaingia kwenye kuomba upako mpya wa vita. Siri ya upako, upako unaweza ukawa juu ya mtu na unaweza ukawa ndani ya mtu. Amen. Kitabu kile cha Luka, Luka sura ile ya kwanza mstari wa 36. Kuna lugha malaika wa Bwana alikuwa anazungumza na Mariamu wakati amemtembelea, amempelekea ujumbe na kumwambia, tazama utachukua mimba na utazaa mwana. Na malaika akazungumza naye, litakuwa neno hili, maana mi bado ni mwanamwali niliyeposwa tu. Lakini yule malaika akamwambia jambo. Luka 1, no, 20 na nipe 28. Hebu 28, 29. Endelea mbele kidogo, napunguza mistari. Amen. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umema kwa Mungu. Endelea. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akamwambia, tusome wote kuanzia hapa. Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu, mwana wa Mungu. Weka pause. Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Huwa anatangulia Roho Mtakatifu, na nguvu za aliye juu zinakufunika. Manake zitakuatamia, zitakushikilia, zitakuja zimebeba nguvu kubwa sana ya kukusaidia kusukuma huo mzigo. Na nimesema tutaomba nguvu kubwa ya maombi. Amen.
kuomba kwa mzigo, kuomba kwa nguvu, kuomba kwa msukumo, kwa msaada wa Roho Takatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu ni kuachilia damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Kuiachilia damu ya mwana kondoo. Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 11, nao wakamshinda. Tusome wote. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Manake Mungu atakanseli rohoni mauti yoyote ya mapema iliyoachiliwa na ulimwengu wa roho wa giza kwenye maisha yetu. Sema amen. Kwa tutaachilia damu ya mwana kondoo. Hii ni damu ya vita, inajua kupigana. Ukishaisema tu damu ya mwana kondoo, hata usipoiambia pambana, huwa inaanza kupambana, inaanza kupigana, inaanza kushambulia. Haleluya, haleluya. Ongezea kwenye notes zako, iliko damu ya mwana kondoo, na mwana kondoo yupo, jina lake anaitwa Yesu. Ilipo damu yake, haijalishi jina la hiyo damu, na yeye mwenyewe yupo kwa sababu ya damu yake. Hiyo ni siri ya ulimwengu wa roho. Amen. Na yeye yupo, yupo, yupo kabisa. Lazima ajidhihirishe, lazima ajifunue. Ufunuo 17 mstari wa 13 na wa 14. Ufunuo 17 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema, tusome wote. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule waaminifu. Ndio maana siku ya kwanza tulikuwa tunamwambia Yesu apigane vita yetu. Ghafla tukishaiachilia damu ya Yesu, kitakachotokea katika ulimwengu wa roho, vita itahama upande wetu, ataichukua yeye. Haleluya. Nikiongea lugha za kibenki au za kimahakama, kesi imenunuliwa, deni limenunuliwa, amelichukua mtu mwingine, si la kwako tena, ni la kwake. Kwa hiyo ghafla kitakachotokea, watafikiri wanapigana na sisi, watamuona mwanakondoo. Hatua ya nne. Hatua ya nne ni sala ya Bwana iliyokuja jana. Mathayo, sala ya Bwana. Sala ya Bwana iliyokuja jana, hii itakuwa ni hatua ya nne. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 9 mpaka 10, mistari michache tu. Ufalme wa Mungu ndio utakaokuja na kutusaidia. Kwa hiyo utashirikiana na damu ya mwana kondoo. Sema amen. Biblia inasema basi salini hivi. Tusome wote. Basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Inatosha. Baba yetu uliye mbinguni. Huu ni uhusiano wa mtu na Baba. Ndio maana jana tulipokuwa tunamuita Baba, aliitika akashuka kwa haraka, maana alijua watoto wanaita. Tunaye Baba anayesikia. Kwa ufalme wake utashuka kwenye vita. Nitakuwa na kuongoza kipengele kimoja baada ya kingine. Ufalme wa Mungu utashuka vitani na utatusaidia mambo mengi. Amen. Kwenye notes zako andika lugha mbili. Kuna tofauti ya ufalme na mfalme. Si somo nafundisha, lakini nataka nikuweke sawa kule tunaenda. Kuna tofauti ya ufalme na mfalme.
Ufalme ni eneo ambalo mfalme anatawala na kumiliki. Ufalme ni eneo ambalo mfalme anatawala na kumiliki. Ni eneo. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu uje, sio lugha ndogo, ni lugha kubwa. Ina uzito mkubwa katika ulimwengu wa roho. Unapoingia vitani kwenye eneo hiyo vita iko. Amen. Ule ufalme utachukua nafasi. Na ule ufalme uliopo sharti uondoke tu ili uyaachilie majibu yetu ya maombi. Kwa ukiwa unakuja ufalme, utakuja na mfalme anaitwa mfalme wa falme, Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Ndio jina lake. Na sisi ni wafalme ndani yake. Kwa tunaye. Kwa ukiwa unakuja ule ufalme, utakuja na mfalme wa falme. Utakuja na Bwana wa Bwana. Tunaelewana? Tunaelewana. Na kuna mabadiliko yataanza kutokea. Ndio maana jana tulikuwa tunaelekeza maeneo kwa maeneo kwa maeneo. Ni wapi anakuja, ni wapi anashukia. Mahali hiyo vita iko, lazima mfalme ashuke na ufalme. Na watajua safari hii kwamba Mungu wetu anatutetea, Mungu wetu anatupigania, Mungu wetu anatushindia vita. Amen. Nimekupa hiyo mistari ili nisikatishe maombi, ili twende moja kwa moja. Basi tusimame. Mame yule dada wa kuimba atuimbie tena pendo kuu la Yesu. Kaa mkao wa kuomba. Amen. Weka pause kidogo watu wa muziki. Kaa mkao wa kuomba.
Hallelujah.
Unapokuwa vitani lazima ufanye maombi ya vita. Na maombi ya vita ni kupigana. Ufalme wa giza unainuka na wa Mungu unainuka. Tofauti ni kwamba sisi tuko juu yao, wao wako chini yetu. Amen. Kaa mkao wa kusukuma, huwezi kuchomoka hapo kwa maombi ya mtu mwingine. Maombi yako ni ya muhimu sana kabla tujakuombea wala tujakuwekea mikono. Hatua yako ya imani ni kubwa sana kutoka hapo ulipo. Amen. Chukua, yani hakikisha unakaa mkao wa kupambana. Pigana kweli kweli. Yaani kukaa pawe ni padogo. Sitaki sitamani watu wanaokaa, labda mama mwenye mtoto na mruhusu kukaa, lakini wewe simama. Amen. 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 Karibu.
Lilitosha Calvary,
Nitakuomba upige magoti kwenye sala ya toba.
msamaha wa dhambi
Kwenye wimbo unaoimbwa naomba upige magoti ili sala ya toba.
niliupata Calvary. Alinipenda Yesu
Fumba macho unapoimba huo wimbo.
akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata. Tuimbe wote pendo kuu la Yesu wote.
Pendo kuu la Yesu
Oh, lilitosha.
lilitosha Kalvari,
Msamaha
E Mungu uliye hai, nasogea mbele zako kwenye kiti cha rehema na neema, kwa kibali cha damu ya Yesu.
Ee Mungu uliye hai, nasogea mbele zako kwenye kiti cha rehema na kibali cha damu.
Jioni ya leo ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na msamaha kwa habari ya dhambi, kwa habari ya uovu, kwa habari ya uasi niliyoutenda, niliyozaliwa nao tumboni kwa mama yangu, kwenye viuno vya baba.
Jioni ya leo naomba toba na rehema kwa habari ya uasi ulioutenda, uliozaliwa tumboni kwa
Shetani akapata uhalali kuniinulia vita, kuzuia majibu ya maombi niliyoyaomba kwa muda mrefu, kwa siku nyingi, mpaka leo. Samehe uovu wa Bwana, uovu wa kiibada kwenye malango ya familia, ya upande wa baba, ya upande wa mama. Samehe Bwana uhalali wa adui, mashitaka ya adui. Samehe Bwana, samehe Bwana, rehemu e Bwana. Tumetenda dhambi, tumeasi mbele yako, naomba utusamehe. Endelea, endelea, endelea. Nimeanza kidogo ili wasaidie wale ambao hawawezi kabisa kuomba maombi ya toba. Omba, omba, omba. Shetani anapozuia majibu ya maombi ana uhalali, na uhalali mkubwa ni dhambi tulizozitenda, walizozitenda wale tunaowaombea. Uhalali wake ni dhambi. Dhambi, makosa tuyatendayo katika mawazo, katika maneno, katika matendo, dhambi tunayoikumbuka, tusiyoikumbuka, uovu wa baba, uovu wa mama, uovu wa kuabudu miungu mingine kwenye malango ya familia, ya upande wa baba, ya upande wa mama. E Mungu uliye hai, tunasogea mbele zako kwa kibali cha damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Samehe Bwana, samehe dhambi ya familia ili maombi yetu yajibiwe. Samehe Bwana, samehe kwa mme wake, samehe kwa mke wake, samehe kwa wazazi wake, samehe kwa watoto wake, samehe ibada za mila na desturi kwenye malango ya familia. Ni kweli e Bwana, tumezaliwa kwenye koo ambazo zinaabudu miungu mingine. Walitambika, walizindika, walienda kwa waganga wa kienyeji, waliwaleta waganga nyumbani. Ulimwengu wa roho ukainua vita kuzuia majibu ya maombi yetu katika ulimwengu wa roho. E Baba, ukasamehe damu yako iliyomwagika pale msalabani, ilimwagika kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya maombi ya kanisa, kwa ajili ya maombi ya familia, kwa ajili ya maombi ya uchumi wake katika ulimwengu wa roho. Samehe Bwana dhambi yoyote adui anayoitumia ili kuweka mazuio katika ulimwengu wa roho na kuzuia majibu ya maombi. Rehemu e Bwana, rehemu e Bwana. Mwambie Baba, rehemu tena, samehe tena. Inatosha Baba, majibu yangu ya maombi yaachiliwe leo. Samehe katika damu yako. Mwambie, mwambie, sina damu nyingine, sina madhabahu nyingine, ni madhabahu yako tu. Sina wa kunisikia, ni wewe tu. Ninakuita Baba, nakuita Baba, nakuita Baba, nakuita Baba jioni ya leo. Endelea. Ndio, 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 ndio. Maombi ya toba huwa yanaondoa nguvu ya upinzani wa kimaombi katika ulimwengu wa roho. Kama ulikuwa huwezi kuomba, ghafla utashangaa ule uzito unakuachia, ule upinzani unakuachia, ule mpenyo uliokuwa umefungwa katika ulimwengu wa roho unafunguka, unafunguka. Samehe uovu wa Bwana, samehe dhambi ya zinaa, samehe dhambi ya ulevi, samehe dhambi ya uongo, samehe dhambi ya kusingizia, samehe dhambi ya ugomvi. Hatuwezi kujificha mbele zako Baba, unatujua ndani na nje ya maisha yetu. Ni wewe uliyetuumba na kutufinyanga, umetuleta hapa majira haya kwa kusudi lako mwenyewe. Wewe ulijua semina hii ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine. Neno lako limekuja kwetu kwa ajili ya kutusaidia, limebeba msaada wa maisha yetu. Oh, rabayanda rabasaka. Yesu turehemu, rehemu watoto wetu, ili yale maombi tuliyoyaomba kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ndoa, aliombea huduma, aliombea taifa, aliombea ardhi, leo leo yapate kuachiliwa katika ulimwengu wa roho. Rimanda rabasaka, oh, rimanda rabasaya. Omba toba, omba toba. Giza linaondoka, giza linaondoka, upinzani wa kimaombi unaondoka. Endelea, endelea, endelea. Robo shanda rabasaka, inda ramanda rabasaka, kando robo yanda rabasaya, rimahanda rabasaya. Samehe uovu, samehe kila dhambi Bwana, samehe Baba yetu wa mbinguni. Tumetenda dhambi, tumekosa, tumeasi, tumeenda kinyume na sheria yako, tumeenda kinyume na neno lako, tumeenda kinyume na maagizo yako. Samehe mama yule, samehe baba yule, samehe waombaji, samehe familia, samehe ukoo wao, samehe kabila la kwao, uovu wowote walioutenda na ambao hawajautenda, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Yeah. Damu yako itutakase. Mwambie Baba, damu yako initakase tena, damu yako inisafishe tena, damu yako inioshe tena, na watu wa nyumbani mwangu, na watoto na wazazi walio hai, na ndugu kwenye malango ya familia, ili upinzani wa kimaombi unapoondoka, na wao wapate kupokea uponyaji wao, wapate kupokea ukombozi wao, wapate kupokea uzima wao. Samehe tulioko hapa, tuoshe kwa damu yako, na wa familia yao, na upande wa baba na upande wa mama. Damu yako ipite ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya miili yetu, na kutuosha tena, na kutusamehe tena, na kutusafisha tena, na kutusamehe tena. Futa e Bwana hatia zetu mbele zako. Futa mashtaka, futa hatia zetu, tuondolee uhalali wa adui, tuondolee mashitaka ya adui. Isimame damu yako katika ulimwengu wa roho. Omba utakase kwenye familia. Damu ya Yesu ndio inayotakasa mwili, moyo, nafsi. Utakaso wa watoto wako, omba, omba. Utakaso wa wazazi wetu, utakaso wa mama yako, utakaso kwa baba yako, utakaso kwa wanaoumwa, walioko hapo, walio nyumbani, walio hospitali, walio nje ya nchi. Omba utakaso kwao. Achilia damu ya Yesu ndani yao. Achilia damu ya utakaso, achilia damu ya msamaha, achilia damu ya ukombozi, achilia damu inayoosha, achilia damu inayosafisha. Ramanda rabosha ndarabasaka, rimanda rabosha karabasaka, ramando robosi karabayanda, rimanda rabosha ntarabayanda, ikarabosha nterianda rabasaka, ramanda rabosi karabasaka, oh rimanda rabasaka, eria mandorobosa. Pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na adhama, e Bwana. Umesikia maombi yetu ya toba kwa sehemu hii. Tuna uhalali, tuna ujasiri mbele yako ya kwamba umesikia, ya kwamba umeondoa dhambi, ya kwamba umesamehe dhambi, ya kwamba umefuta makosa, ya kwamba umefuta hatia, ya kwamba umefuta mashitaka kwa damu yako ile iliyomwagika pale msalabani. Amen. Tumemaliza hatua ya kwanza ya toba. Hatua ya pili ni kuomba upako mpya wa maombi ya vita.
Sema, e Mungu uliye hai, naomba mbele zako jioni ya leo upako wa maombi ya vita. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako.
Ninaomba upako uje juu yangu, uingie ndani yangu katika uongozi wa Roho Mtakatifu.
Naomba upako uje juu yangu, uingie ndani yangu katika uongozi wa Roho.
Endelea, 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 omba, jiombee, jiombee, jiombee. Nataka kusikia watu wanaomba. Omba upako mpya uje juu yako na ndani yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, zitakuatamia. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba nguvu mpya, naomba upako mpya. Omba, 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 omba. Kwa wale wanaonena kwa lugha waendelee kunena kwa lugha. Nguvu mpya, upako mpya, fresh kabisa, kuomba maombi ya vita, nguvu kubwa, mzigo wa maombi, mzigo wa maombi ukufunike, nguvu za Bwana juu yako, nguvu za Bwana ndani yako za kukuwezesha kuomba maombi ya vita siku zote za maisha yako. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Wengine watasikia moto, watasikia kama moto ndani yao, kama umeme ndani yao, kama radi ndani yao, kama ngurumo ndani yao, kama mtikisiko ndani yao. Omba, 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 omba. Omba mzigo wa maombi. Mzigo wa maombi ndio huo unatuwezesha kuomba. Omba mzigo wa maombi. Omba nguvu kubwa. Omba upako mkubwa. Omba upako mwingi. Zije juu yako na ndani yako. Zikujilie, zikujilie, zikujilie. Pokea kwa imani katika damu ya Yesu. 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 Hatuwezi kuomba bila uwezo wa hizo nguvu. Pokea ndani yako, pokea juu yako, pokea ndani yako, kama moto, kama radi, kama umeme, kama tetemeko. Rimanda rabasaka. Omba mzigo, bado, bado, bado. Omba mzigo, omba mzigo wa maombi. Omba mzigo wa maombi ya vita. Endelea, wanaonena kwa lugha waongeze sauti juu. Paza, paza sauti. Panda tena, panda tena. Panda tena, wanaonena kwa lugha, panda tena. Panda tena, panda tena. Ndiyo, vita inapokuwa kubwa inahitaji nguvu kubwa ya rohoni. Kanda ramanda rabasaka. Rikanda rabayanda rabasaka. Rikanda rabayanda rabasaya. Raba shanta rabayanda. Ipando roboyanda rabasaka. Kando robosa, nguvu, nguvu, nguvu na uweza, nguvu na upako, nguvu na mamlaka, nguvu za Roho Mtakatifu, upako wa vita, upako wa maombi ya vita, nguvu ya maombi ya vita, mzigo wa maombi ya vita, msukumo wa maombi ya kivita. Tayari zimeshuka, tayari. Tayari zimekushukia, tayari zimekushukia, tayari, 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 tayari zimekushukia. Endelea, endelea, endelea. Tayari zimeshuka, tayari zimekushukia, tayari zimeshuka kwa wagonjwa, Walioko hapo, walio nyumbani, walio hospitalini, walio nje ya nchi, tayari zimeshuka kwenye familia yako, tayari zimeshuka kwenye huo ukoo, tayari zimeshuka kazini kwako ili kuondoa upinzani wa maombi, tayari zimeshuka eneo la biashara, tayari zimeshuka, tayari zimeshuka kama moto, kama umeme, kama radi, kama tetemeko. Nguvu kubwa, nguvu kubwa, upako mkubwa, upako mkubwa, kuomba bila kuchoka, kuomba bila kukata tamaa, kuomba bila kuchoka. Sukuma mzigo mpaka unafika mwisho, kuomba mpaka tuone matokeo. Wewe ni Baba, hayupo aliye kama wewe. Wewe ni Mungu, hayupo aliye kama wewe. Na utukufu wako, nguvu na utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana umekufunika. Kanda ramanda rabasaka, kanda ramanda rabasaka, kanda rimanda rabasaya, kanda ramanda rabaka, rikanda rabasaka, rapo shanta rabayanda. Endelea, endelea, endelea. Rinda ramando robosaka. Wewe ndiye mfalme wa falme, wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ndiyo, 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 ndiyo. Tunakuita Baba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje kwenye hiyo vita. Endelea sasa, endelea, endelea, endelea. Achilia ufalme wa Bwana ushuke kwenye hiyo vita iliyoinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza wa shetani. Achilia ufalme wa Bwana ushuke, uje juu ya hiyo vita, uje juu ya hiyo vita iliyoinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza wa shetani. Achilia ufalme wa Bwana ushuke, achilia ufalme wa Bwana ushuke. Omba, omba kwa kuongea. Na shusha ufalme wa Bwana juu ya vita yoyote iliyoinuliwa, iliyoinuka ya ulimwengu wa roho wa giza kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, vita yoyote, achilia ufalme wa Bwana ushuke na uwezo wa Bwana na nguvu zake na mamlaka yake. Omba, omba, omba.
Sikiliza kidogo, tuende pamoja. Kuna wengine hawawezi kuomba mpaka wapate mwongozo. Amen. Ulimwengu wa roho wa giza ndio unaokuinulia vita, ndio unaoinua vita hiyo ulio nayo. Haleluya. Sema, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje juu ya vita yoyote iliyoinuliwa, iliyoinuka ya ulimwengu wa roho wa giza, wa ufalme wa shetani. Ufalme wako uje juu ya hiyo vita, ndani ya hiyo vita, popote iliko, ufalme wako ushuke. Endelea, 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 endelea. Ufalme wako ushuke. Omba kama vile hautaomba tena. Ufalme wako ushuke. Kumbuka, ufalme unaposhuka na mfalme wa falme anashuka na Bwana wa mabwana anashuka, anaitwa Yesu mwenyewe. Achilia, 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 achilia na damu ya mwana-kondoo. Ufalme wake na damu ya mwana-kondoo. Ufalme wa Mungu unashuka na damu ya mwana-kondoo inashuka pale pale, pale pale palipo na hiyo vita iliyoinuliwa, iliyoinuka katika ulimwengu wa roho, imeinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani. Omba, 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 omba. Bado, bado, bado. Hii ni vita, hii ni vita. Rabo shanda rabasaka. Omba, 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 omba. Wewe omba, wewe. Sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi. Acha kuomba kizembe, acha kuomba kivivu. Sukuma, sukuma, sukuma. Achilia ufalme wa Bwana ushuke juu ya hiyo vita yoyote iliyoinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza wa shetani na ufalme wake. Hiyo vita imeinuliwa kwako, imeinuliwa kwenye ndoa, imeinuliwa kwa watoto, imeinuliwa kazini, imeinuliwa kwenye ukoo, imeinuliwa kwenye kanisa. Ufalme wa Bwana ushuke na damu ya mwana-kondoo ishuke mahali palipo na ufalme wa Mungu aliye hai, na yeye yupo kama mfalme wa wafalme, aonekane, ajidhihirishe, atambuliwe ya kwamba yeye ndiye mfalme wangu wa vita, Bwana wangu wa vita, na damu ya mwana-kondoo. Na Yesu yupo pale pale ilipo damu yake. Oh, raba rinda raba yanda rapa papa rikanda raba yando robo yanda, popote hiyo vita iko ilikoanzia, rimanda rabasaka orianda rabayanda orianda rabasaya rikanda raba randa rabaka rimandorobosa, kazini kwako, mahali unaishi, mahali unajenga, rikanda rabaka, ufalme wa Mungu na damu ya mwana-kondoo kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo, kwenye hiyo vita, kwenye hiyo vita, kwenye hiyo vita, kwenye hiyo vita, kwa watoto wako, kwa baba yako, kwa mama yako, wengine wanaumwa, achilia ufalme wa Bwana uje vitani, uingie vitani, uweze kutusaidia. Bado, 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 bado. Omba wewe, omba. Omba, omba, omba. Ufalme wako uje. Ufalme wako uje juu ya vita yoyote iliyoinuliwa, iliyokuinukia popote iliko. Achilia ufalme wa Bwana, achilia na damu yake, achilia ufalme wa Bwana uje na damu ya mwana-kondoo ipate kuingia. Hiyo ni damu ya vita. Orimandarabasaka ramandarabaka rimandarabasaka rimandarabaka ramandarabaka rabosanda ikandarabaka rapapapapa rikandarabaka rikanda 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 ripapapapa titititira rabako rikandarabaka rikandarabaka oriandarabasaya. Tayari umeshuka, Umeshuka na Bwana mwenyewe ameshuka pale pale, na damu yake iko pale pale, na mwana kondoo yuko pale pale. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Yeyote anayepata shida hapa ndani usimwombee, ila mtulize, tumsaidie kukaa chini. Yesu yuko hapa. Omba na wahudumu waombe. Achilia ufalme wa Bwana kwenye hiyo vita, kwenye hiyo vita. Tayari umeshuka, tayari umekubali kushuka. Yeye ni baba yako, yeye ni baba yetu. Rimanda rabasaka, ramanda rabaka, rimando robosa, kanda ramanda rabasaka. Na damu yake ya ukombozi, na damu yake ya vita, damu ya mwana-kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, na hiyo damu iko pale pale, na Yesu yuko pale pale, na ufalme wake, na Bwana wa mabwana. Oh, tayari ameshuka kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutusaidia, kwa habari ya hiyo vita, kwa habari ya hiyo vita, kwa habari ya hiyo vita, kwa habari ya hiyo vita. Endelea, bado, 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 endelea. Amekuja na ufalme wake, ameshuka na ufalme wake, amekuja na damu yake ya mwana kondoo, na ufalme wake, na utawala wake, na uwezo wa ufalme wake, na nguvu za ufalme wake, kando robo yanda rabasaka, na nguvu za Roho Mtakatifu juu ya hiyo vita iliyoinuliwa, iliyokuinukia popote, popote inaanzia, popote ipo. Rindo robosaka, ameshuka kukusaidia, ameshuka kukupigania, ameshuka kupigana vita, ameshuka kukupambania. Endelea. Haya sio maombi ya kawaida. Tuna maombi ya namna hii mara chache sana kwa mwaka. Popote hiyo vita imeanzia, popote hiyo vita iko, mfalme wa Mungu umeshuka na damu yake yenye uweza ili kukusaidia kupigana vita, kupambana na hiyo vita, kuiharibu hiyo vita, kuiangamiza hiyo vita. Yesu ameshuka, Bwana wa Bwana ameshuka, Mfalme wa falme ameshuka kwenye vita yoyote ulio nayo iliyoinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa Shetani. Kwa jina la Yesu, amen. Hatua inayofuata, sema kuanzia sasa nazungumza kwa mamlaka ya kifalme niliyopewa. Nazungumza kwa mamlaka ya amri ya ufalme niliyopewa, ya kwamba kuanzia sasa, leo, sasa hivi, ufalme wa Mungu wangu aliye hai, inuka, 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 fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, pigana, pambana, bomoa, haribu, angamiza, ng'oa ulimwengu wa roho wa giza na ufalme wake wote. Ufalme wa Mungu aliye hai, inuka, pigana, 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 pigana. Ufalme wa Mungu tumeshauinua sasa, tunausomesha. Pigana, na ulimwengu wa roho wa giza. Pigana, pambana, pigana, pambana na ulimwengu wowote wa giza, wa shetani, wa hiyo vita. Pigana, pambana, pigana, pambana, bomoa, haribu, angamiza ulimwengu wa roho wa giza na vita iliyoinuliwa na vita iliyoinuka. Oh, ufalme wa Mungu wangu aliye hai, pambana na hiyo vita, pigana na hiyo vita, bomoa hiyo vita, haribu hiyo vita, angamiza hiyo vita. Omba wewe, omba wewe. Ufalme wa Mungu unaposhuka unakuja kukusaidia kupigana vita na hiyo vita, kupambana na hiyo vita, kuangamiza hiyo vita, kuiharibu hiyo vita iliyoinuliwa, iliyoinuka ya ulimwengu wa roho wa giza, wa ufalme wa shetani. Omba, omba, omba. Ongeza sauti, omba. Inua ufalme wa Bwana uinuke juu yao na kunisaidia kuiharibu hiyo vita, kuipiga hiyo vita, kuibomoa hiyo vita, kuiangusha hiyo vita, kuiharibu hiyo vita, kuing'oa hiyo vita. Omba, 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 omba.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ufalme wa Mungu upigane na hizo falme zote ambazo katika ulimwengu wa roho zimeinuka juu yako, zimeinuliwa juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba. Ufalme wa Mungu upo, upo leo, upo saa hii. Uinua huo ufalme, waambie pigana, waambie pigana, waambie pigana, waambie pigana, waambie pigana, pigana na falme zote zilizoinuliwa katika ulimwengu wa roho wa giza, kuleta mashambulizi, kuzuia maombi katika damu ya Yesu. Inua, inua ufalme wa Mungu, waambie pigana, pigana tena, pigana tena, pigana tena, pigana tena, pigana tena. Ndio, waambie huo ufalme wa Mungu uinuke leo, uinuke saa hii kwa ajili ya hiyo vita unayopata shida nayo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Waambie huo ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, inuka pambana, inuka pambana, inuka pambana, inuka pambana, inuka pigana, pigana, pigana tena, pigana tena, pigana tena. Ndio, ambie piga, piga tena, piga tena, piga tena. Ufalme wa Mungu, shughulika na falme zote za adui katika ulimwengu wa roho. Pigana, pigana tena, pigana tena, pigana tena. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita na hao waganga na ufalme wao, na hao washirikina na ufalme wao. Waambie fanya vita, fanya vita leo, fanya vita leo, saa hii. Ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, fanya vita, pigana, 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 pigana. Ndio, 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 ufalme unashuka. Oria mandarabakaya, oria ndarabakaya, unainuka leo juu ya wachawi wote, waganga wote, watabishaji, walogaji wote wanapigwa na ufalme wao unaangamia kwa ufalme wa Mungu aliye hai. Rapandarabakora, yandarabakara, karamandarabako, rapakora, rimasaka. Leo ufalme wa Bwana unashughulika na falme zote, na uchawi wao, na uganga wao, na ushirikina wao, unashughulika leo. Wanapigwa hao, wanapigwa hao, wanapigwa hao, wanapigwa hao, wanapigwa hao, na ufalme wao unashughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Rapakara, ramandarabaka, ramakaramanda, rikataramando, rabashandarabaka, ropokora, rapandaraba, handarabakoya mainda. Huo ufalme unatembea, unatembea mahali zilipo falme za giza zinachapwa, zinapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Ufalme unaangamia, ufalme wa wachawi, ufalme wa waganga, ufalme wa washirikina unaangamia leo, unapigwa na ufalme wa Mungu aliye hai. Ramandarabaka, ramandaraba, yandarabakaya, oh ramandaraba. Hakuna ufalme
Oh, zinabomolewa. Oh, zinabomolewa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Zinaangamizwa. Vita inaharibiwa.
Kwa jina la Yesu.
Vita inaangamizwa.
Kwa jina la Yesu.
Vita inang'olewa.
Kwa jina la Yesu.
Vita inaanguka.
Kwa jina la Yesu.
Vita inabomolewa.
Kwa jina la Yesu.
Vita inaangamizwa.
Kwa jina la Yesu.
Oh, wanapigwa.
Kwa jina la Yesu.
Wanapigwa.
Kwa jina la Yesu.
Wanapigwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wanapigwa.
Unaharibiwa huo ufalme, unaharibiwa leo, unaharibiwa leo. Ufalme wa waganga, ufalme wa wachawi, ufalme wa washirikina, watabishaji wote na ufalme wao. Ufalme wa Mungu aliye hai unaharibu falme zao, unaharibika leo. Mwambie Baba, ufalme wako uharibu falme zote, haribu falme zote, haribu falme zote, haribu falme zote, haribu falme zote, zinaharibiwa, zinaharibiwa kwa ufalme wa Mungu. Oh, ulioshuka leo, umeinuka kazini, umeinuka kazini, umeinuka kazini, umeinuka kazini kuharibu falme wa waganga, falme wa wachawi, falme wa watabishaji, falme wa kila namna. Rapandaraba ndio yakatarabando hakaina rapakaya, unaharibiwa, unapigwa leo. Randarabakaya, huo ufalme unafitinika leo, unafitinika leo, unafitinika leo. Ufalme wote ulioinuliwa katika ulimwengu wa roho ya giza kwenye maisha yako leo unafitinika, unaharibiwa, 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 unapigwa, unaanguka, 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 huo unaporomoka. Rapapa, rapapapa, rakapa, handaraboko yakatapa, handirimakaya karamasakapo indarabakora. Ufalme huo unapigwa, unaharibiwa, unaanguka, unaporomoka, unakuachia. Ramandarabako karamanda. Ufalme wa Baba unatembea, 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 unaharibu kila ufalme, kila ufalme, kila ufalme unaharibiwa, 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 unaharibiwa na kazi zao, uweza wao, mamlaka yao inaharibiwa leo, inaharibiwa leo, na wote walioinuliwa wanaharibiwa, na ufalme wao unaharibiwa, unaharibiwa, unaporomoka, unaanguka, unawachia katika ulimwengu wa roho. Rapapa hakate hakakakapaya hapaya hakataya ma karamanda handarabako risakapa resakapa rakapa rapakaya rikataramanda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na hatua nyingine. Amen. Sema kuanzia sasa, kwa mamlaka niliyopewa, ninainua tena ufalme wa Mungu aliye hai juu ya ulimwengu wa roho wa giza na ufalme wa shetani. Ninazungumza leo kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani, kuanzia leo, achia majibu yangu ya maombi. Achia, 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 achia. Achia majibu yangu ya maombi. Achia majibu ya maombi yaliyokuwa yamecheleweshwa, yamezuilika, yamepingwa, yamekwamishwa, yamefungwa, yameuawa. Ulimwengu wa roho wa giza wa shetani, kwa mamlaka tuliyopewa, achia majibu ya maombi. Kazana kuomba, hilo ni eneo la muhimu sana. Uambie achia, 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 achia majibu yangu ya maombi yaliyocheleweshwa, yaliyoshikiliwa, yaliyofungwa, yaliyokwamishwa. Achia, achia, achia. Oh, vita yako imeharibiwa, saa imefika. Achia majibu ya maombi yaliyokwama, yaliyokuwa yamecheleweshwa, yaliyokuwa yamezuiliwa. Vita inapoharibiwa, imeharibiwa, imebomolewa, imeanguka, imeharibiwa. Saa imefika, majibu ya maombi yanaachiliwa. Sema achia, achia, achia. Achia, achia majibu ya maombi. Achia majibu ya maombi yaliyocheleweshwa, yaliyokwama, yaliyozuilika. Wewe ulimwengu wa roho wa giza wa shetani, achia kwa
Jina la Yesu. Yaambie Bwana achilie leo. Yaambie ufalme wa giza, achia majibu ya maombi, achia, achia, achia. Yaambie achia, achia, achia majibu ya maombi mlioshikilia, mliokwamisha kwa damu ya mwana kondoo, mlioyachelewesha yasifike leo. Tunawatamkia kwa neno la Bwana, achia hayo majibu, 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 achia hayo majibu. Yaambie achia, pambana kuiambia achia, achia. Ewe ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho umeshikilia majibu yetu, achia, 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 achia hayo majibu ya maombi tuliomba kwa muda mrefu. Leo tunakusemesha ulimwengu wa roho wa giza, achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ambia achia, achia majibu yetu, achia majibu yetu, majibu tuliomba muda mrefu. Leo ni saa ya kupokea, ni saa ya kupokea. Ambia achia, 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 ndio, achia, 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 achia hayo majibu, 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 yanaachiliwa. Pambana, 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 pambana kuambia achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Ulimwengu wa roho wa giza unasikia hiyo sauti yako, mpazie Bwana kwa damu ya Yesu. Rapakara, mwambie achia, achia majibu yetu, achia majibu yetu, achia majibu yetu, achia majibu yetu mliokuwa mmeshikilia, mmekwamisha muda mrefu, mmeyachelewesha, mmeyazuia. Leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, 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 achia. Yasemeshe, yasemeshe tena, yambie achia hayo majibu yangu niliomba muda mrefu, saa hii yambie achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Pambana tena, pambana tena, pambana tena, pambana tena. Yanaachiliwa, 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 yanaachiliwa majibu yetu. Ndiyo, ndiyo, ambia achia sasa hivi wewe, achia, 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 achia. Wewe mganga na ulimwengu wako wa roho, rapakara, achia hayo majibu, achia hayo majibu, achia hayo majibu, achia hayo majibu, achia hayo majibu. Yanaachiliwa leo, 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 ndio. Karamandarabakaya rapakora rimandarabasaka kwa damu kondoo rimandarabasia kwa jina la Yesu. Majibu yanaachiliwa, yanaachiliwa majibu kwa jina la Yesu. Majibu ya watoto, majibu ya ndoa yalikwamishwa, majibu ya uchumi yalikwamishwa, leo yanaachiliwa. Ambia achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Rapakorabasaka.
Majibu ya maombi yanaachiliwa. Yaliyokuwa yamezuilika, yamecheleweshwa, yamekwamishwa, yamefungwa, yamepigwa katika ulimwengu wa roho yanaachiliwa kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa ninazungumza na ulimwengu wa roho wa giza ya kwamba vita uliokuwa umeinua kwenye maisha yangu na majibu ya maombi mliokuwa mmeyazuia, mmeyachelewesha, mmeyakwamisha, mmeyafunga, kuanzia sasa hayo majibu ya maombi yameachiliwa na hiyo vita imeharibiwa, imebomolewa, imeangamizwa. Na kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani, achia kila kitu cha maisha yangu, chochote cha maisha yangu kinachoyahusu maisha yangu, ulimwengu wa roho wa giza wa shetani, achia, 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 achia. Anza kuusemesha sasa. Achia uchumi, achia biashara, achia baraka, achia kazi, achia mafanikio, Achia mashamba, achia ardhi, achia nyumba yangu, achia majina yetu, achia nyota, achia kibali, achia ajira. Anza kuambia ulimwengu wa roho ya giza, achia. Omba wewe, omba wewe. Achia kibali, achia maono, achia wito, achia utumishi, achia ofisi, achia shule, achia masomo ya watoto, achia hiyo ndoa, achia mume, achia mke, achia watoto, achia uzao. Ulimwengu wa roho wa giza, saa imefika, achia. Omba, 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 usemeshe, usemeshe. Achia fedha yangu, achia pesa, achia kipato, achia wateja. Wewe omba, omba, omba. Achia mapato, achia mauzo, achia akili, achia ubongo, achia moyo, achia macho, achia, achia meno, achia mdomo, achia kinywa. Tunazungumza na ulimwengu wa roho ya giza. Achia, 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 achia. Wewe omba, wewe omba. Achia shingo yake, achia hiyo ngozi, achia mikono, achia miguu, achia kipato, achia kipato chake, achia, achia, achia tumbo la uzazi, achia tumbo la chakula, achia utumbo mpana, achia utumbo mwembamba. Wale wanaoumwa, weka mkono mahali unaumwa. Wale wanaoumwa, weka mkono mahali unaumwa. Zungumza na ulimwengu wa roho wa giza. Achia mwili wangu, achia nywele, achia kitovu, achia tumbo, achia uti wa mgongo, achia mishipa, achia misuli, achia bandama, achia kongosho, achia, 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 achia moyo, achia mikono, achia mapafu, achia miguu. Omba wewe, omba. Bado, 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 mbona tunazembea?
Kwa jina la Yesu. Zungumza na ulimwengu wa roho, zungumza na ulimwengu wa roho, waambie achia, achia macho ambayo inasumbua, achia mgongo, achia tumbo la uzazi, achia hiyo miguu, achia, achia, achia hicho kichwa, achia, achia hiyo mikono, achia, achia, ambia achia. Nini unasumbuliwa? Ambia achia, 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 achia. Ewe ulimwengu wa roho wa giza ulioshikilia miili yetu, maisha yetu, ambia achia, achia leo, achia leo, achia hiyo tumbo, achia hicho kichwa, achia macho, achia nywele, achia, achia, achia hiyo figo, achia hiyo miguu, achia, achia, achia tumbo la uzazi, achia, achia hicho kiuno, achia, achia huo mgongo, achia, achia uchumi, achia baraka za watu, achia. Waambie ulimwengu wa roho, achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo. Unaachiliwa wewe, unaachiliwa wewe. Waambie achia, uambie achia, uambie wewe ulimwengu wa roho, achia, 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 achia hizo figo, achia hiyo nyonga, achia hiyo presha, achia hiyo bandama, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waambie, waambie tena, waambie ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Pambana kuambia achia, achia vitu vyangu, achia baraka zangu, achia mashamba, achia elimu ya watoto, achia, achia. Ewe ulimwengu wa roho wa giza, achia hiyo ndoa, achia huo uzao, achia hiyo biashara, achia hiyo kazi, achia, achia. Waambie achia, achia leo, saa hii, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Pambana kuambia achia, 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 achia. Ndivyo unavyoachiliwa kwa damu ya Yesu. Ramandara bakaya, rimandara bakora, rakata akapaina bakaya.
Ulimwengu wa roho wa giza na watu wake na vitu vyake vinaachiwa leo, vinaachia vitu vyetu, vinaachia baraka zetu, vinaachia uchumi wetu, vinaachia watoto, vinaachia kazi, vinaachia, vinaachia. Ndio, ambia achia saa hii, achia, achia na hiki, achia na lile, achia na yule, achia yule mtoto, achia yule baba, achia hiyo ndoa, achia hiyo kazi, achia kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Rapako basaka, katika jina la Yesu,
Ndiyo, nisikilize tena. Wale waliokaa wasio na watoto wasimame. Jamani, huwezi kumpiga shetani kizembe. Shetani lazima apigwe sana. Amen. Kuna mahali tunaelekea. Yesu yuko hapa na ufalme wake umeshuka. Wewe amini. Amen. Nataka nikatuzungumze na roho za mababu na mabibi za mila na desturi, na zenyewe huwa zinashirikiana sana na ulimwengu wa roho wa giza wa shetani. Zinasababishaga magonjwa ya kurithi, mateso ya kurithi, mambo yake ni mengi, lakini tupambane na hiyo hali. Lakini na zenyewe zikiinuliwa zinasababishaga watu hawafunguki, kwa sababu huwa tumefungwa pamoja kule. Amen. Ndio maana namuomba Mungu anirudishe tena hapa. Haleluya. Sifahamu kila kitu, lakini kwa sehemu niliyo nayo itakusaidia. Amen. Sema kuanzia sasa ninainua tena ufalme wa Mungu aliye hai na damu ya mwana kondoo juu ya kila roho ya mila na desturi, mababu na mabibi zinazoshirikiana na ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani kuachilia, kusababisha magonjwa ya urithi, tabia ya urithi, mateso ya aina mbalimbali, umasikini, kuachwa, kukataliwa, vita ya ndoa, roho za mababu na mabibi, kwa damu ya Yesu, achia maisha yao, achia mwili wao, achia moyo wao, achia, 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 achia. Kazana, kazana, kazana. Roho za mababu na mabibi, upande wa baba, upande wa mama, makabila mbalimbali tunayotokea, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, zile roho za mila na desturi za mababu na mabibi zimeshikilia mwili, zimeshikilia moyo, zimeshikilia nafsi, zilizopata uhalali kupitia maagano ya kitovu, nywele na matambiko, ibada za miungu na uganga na uchawi. Roho za mababu na mabibi zimesababisha magonjwa ya urithi, laana ya urithi, mateso, kuachwa, kuonewa, kutokuolewa, kutokuoa, kutokufanikiwa. Kwa damu ya Yesu, achia, toka, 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 achia, toka, achia. Endelea, endelea, endelea. Ziambie ondoka, niachie. Roho za mababu na mabibi, toka. Popote zimekaa, popote zimejificha, popote zinatokea. Roho za mababu na mabibi, roho za mila na desturi, toka.
kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ziambie hizo roho zinazokujia kwenye ndoto na hiyo mizimu ya watu waliokufa, iambie achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Isemeshe, isemeshe. Hizo ni roho za watu waliokufa, za mababu na mabibi. Iambie achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Semesha hizo roho, semesha hizo roho, ziambie achia, achia saa hii, achia, achia. Ewe roho ya bibi, ewe Achia, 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 toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Mwambie achia, toka saa hii. Ewe roho ya bibi unayenifuatilia, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia hizo baraka, achia maisha yao, achia uchumi wao, achia watoto wao, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ndio, yambie toka, ewe roho ya bibi, toka niachie, toka niachie, toka niachie, roho ya babu, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie. Wanakuachia, pambana kuambia watoke, pambana kuambia watoke, pambana kuambia watoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Roho za mateso, roho za magonjwa, roho za maumivu, roho za vilio, roho ya ukiwa, roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa, roho ya umaskini, roho ya kupigwa, roho ya kuachwa, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho za mizimu, toka, toka, toka!
Roposha, toka, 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 jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yao, achia maisha yao, achia uzao wao, achia watoto, achia wazazi, achia familia, achia
Fukuza, fukuza, kazana kuiambia yatoke, mwambie toka, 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 toka. Ewe roho ya babu na bibi, toka tuachie, toka tuachie, achia baraka zetu, achia maisha yetu, achia uchumi wetu, achia, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa damu ya mwana kondoo. Fukuza, waondoke leo, waondoke leo, wakuachie wewe na watoto wako, waachie uchumi wako, waachie baraka zako. Yaambie toka, achia saa hii, toka, achia, toka, achia sasa hivi, toka, achia roho zote za mababu na mabibi kwa damu ya Yesu. Toka, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sikilize tena, hatua inayofuata ni kumuomba Mungu aingilie kati mahali ambapo mazuio hatujaweza kuyafikia, yoyote yoyote yoyote. Amen. Kwa mfano, kama mtu ana biashara, zuio linapoondolewa kwenye biashara ni ile ambayo ilikuwa linazuia wateja, nguvu ya maongezeko, hatua nyingine mbele. Tunaelewana? Yaondolewe mazuio ambayo hatujaweza kuyafikia, maana najaribu kucheki muda wangu. Amen. Mimi huwa nina neema ya kuomba tu hata masaa 6 sawa. Sasa lazima tuheshimu taratibu za familia. Nikatishe hapo, kesho naendelea. Zege hailali. Tumuombe Mungu, sitakuongoza. Kila mtu anajua amekwamia wapi. Kama uliomba maombi ya kazi, mwambie Mungu akaondoe hilo zuio. Kazi imechelewa, wengine ni kuoa, wengine ni kuolewa, wengine tunajenga nyumba haziishi, zuio liondoke. Wengine wameolewa hawajazaa, liondolewe zuio la kiroho. Amen. Amen. Tunaelewana waombaji? Tunaelewana sawa sawa? Haya, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Rikandarabasaka. Omba, omba, sikuongozi, sikuongozi. Rindo robo yanda rabasaka. Mwambie Yesu, ingilia kati, ingilia kati. Mazuio ambayo sijaweza kuyatoa, nguvu zangu zimekuwa chache. Na Biblia inasema wewe ni nguvu zangu, wewe ni mtu wa vita, wewe ni Bwana wa vita, wewe ni hodari wa vita. Ingilia kati ya Bwana kwa habari ya mazuio yoyote yaliyokuwa yamewekwa kwenye maisha ya watu hawa, kwenye maisha yetu, yamewazuia maeneo mbalimbali. Liondolewe zuio la kiroho linalozuia, hawezi kuomba, hawezi kusoma neno, hawezi kumtumikia Bwana. Wito wake ni kama umefungwa. Zuio lolote la kiroho, oh Yesu, ingilia kati.
Ondoa hilo zuio, ondoa hayo mazuio. Mbona mnapunguza sauti? Zuio katika kuoa na kuolewa, CV yako, kibali chako, nyota yako imezuilika, haing'ai tena, kibali chako hakionekani. Zuio la kiroho, Yesu liondoe. Yesu nisaidie kuliondoa. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, nisaidie kuyaondoa mazuio kwenye ardhi ya eneo, mahali anajenga, ardhi ya duka, mauzo yake yaondolewe mazuio. Tangu ameolewa hajapata uzao. Oh, mazuio. Oh, kwenye mbegu za uzazi, mimba, tumbo la uzazi, malango ya tumbo la uzazi, mazuio, mazuio, mazuio. Watu wanaozuia, mwambie Baba, yaondolewe yote mazuio yote, yaondolewe mazuio yanayozuia watu hawaokoki, hawajengi, hawastawi, hawakui kiroho, hawaokoki. Maombi ya uamsho tuliyoombea kanisa, mabadiliko ya kanisa, Yesu kuitembelea familia, mazuio yaondoke. Mazuio kwenye kipato chako, kwenye uchumi wako, maisha yako ya sasa na ya baadaye. Mazuio yaliyowekwa, unavaa vibaya, unakula vibaya, unalala pabaya, huwezi kujenga kwa kiwango kinachotakiwa. Oh, zuio linaondolewa na haki yake na uhalali wake Yesu analiondoa. Piga kelele, mwambie Baba, ondoa mazuio. Piga kelele, Yesu nisaidie, ingilia kati, ondoa mazuio. Wengine wameomba mikopo, oh, zuio linaondoka, mkopo anapewa. Wale wengine mliowakopesha hawajakulipa, zuio la kiroho linaondoka, wakulipe. Wamewekewa mazuio asipate msaada popote, ila zuio linaondoka na msaada wa Bwana unakujilia tena. Zuio la kutokuolewa, la kutokupendwa, la kutokusikilizwa. Omba, ninaona nguvu za Mungu zimemfunika mtu hapa. Zuio, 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 zuio. Zuio kwenye tenda, zuio la wateja, mazuio ya kujenga vizuri, mazuio kwenye maono, mazuio ya nyota yako, mazuio ya CV yako. Ameomba kazi, ila zuio linang'oka. Oh, cheo unapewa, unapanda ngazi nyingine, unaenda kiwango kingine, unavuka, unavuka, unavuka. Mahali walikuzuia usivuke. Oh, unavuka.
Mwambie Baba, saidie kuondoa mazuio, saidie kuondoa mazuio, nisaidie kuondoa mazuio. Mwite Yesu kwa bidii, mwite Yesu kwa bidii, mwite Yesu kwa bidii. Piga kelele kwa Yesu, mwambie Yesu nisaidie, nisaidie kuondoa. Ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio. Zuio kwenye kazi, zuio kwenye kuolewa, zuio kwenye kuzaa, zuio kwenye biashara. Mwambie ondoa, ondoa Baba, ondoa Baba, ondoa zuio, liondolewe leo, liondolewe leo. Mwite Yesu kwa bidii, mwambie Yesu, Yesu nisaidie kuondoa hilo zuio, hilo zuio, hilo zuio katika ulimwengu wa roho, linaondolewa, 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 linaondolewa. Ndio, mwambie Baba njoo, nisaidie tena, nisaidie tena, nisaidie tena, nisaidie kuondoa hayo mazuio yaliyowekwa, yaliyoinuliwa. Mwambie Baba, Baba nisaidie, Baba, Baba nisaidie, Baba ondoa hayo mazuio, ondoa hayo mazuio, ondoa hayo mazuio, ondoa hayo mazuio, ondoa tena, ondoa na hapa, ondoa kwenye biashara, ondoa kwenye uchumi, ondoa ofisini, ondoa shambani, ondoa, ondoa, ondoa kwa watoto. Oh Baba, ondoa hayo mazuio yote, yaondolewe leo. Mwambie Baba nisaidie. Oh, piga kelele, piga kelele kwa Baba, asikie sauti yako. Ramandarabakara, mwambie Baba njoo, ondoa, ondoa, ondoa mazuio, ondoa mazuio, Ondoa mazuio, ondoa mazuio, ondoa mazuio. Anaondoa Baba, anaondoa Baba, anaondoa Baba, anaondoa.
Omba, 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 omba. Mazuio, mazuio, mazuio.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yaondolewe, yaondolewe kwa jina la Yesu.
Zuio lolote liondolewe, liondolewe kwenye maisha yako kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Yale mazuio yanaondoka, yanazuia utoaji wa sadaka, yanazuia maongezeko ya huduma, yanazuia ukuaji na ustawi, yanazuia asijenge, asimalize kujenga.
Tunayaondoa, tunayaondoa, tunayaondoa jina la Yesu, yaondolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yaondoke, yaondoke, yaondolewe kwa damu ya Yesu, yaondolewe kwa jina la Yesu.
Oh, yanazuia, yanazuia, yanazuia asiache matambiko, asiache zinaa, asiache ulevi. Haya mazuio yanaondoka, yanaondoka.
Ondoa, ondoa Baba, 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 ondoa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Yaliwazuia familia wasiokoke, wasiolewe, wasioe, wasijenge, wasipone magonjwa yao.
Rapakora.
Kuanzia leo, mazuio yoyote kwenye ada ya watoto ya shule yameondolewa. Hawatazuilika, watafika mpaka chuo kikuu. Zuio lolote lililokuwa limewekwa kwenye maisha yako likakuzuia kujenga nyumba nzuri, hilo zuio limeondoka kwa jina la Yesu. Mazuio yoyote yaliyokuwa yamewekwa ili kuzuia utumishi wako usikue, zuio limeondolewa kwa jina la Yesu. Mazuio yoyote yaliyokuwa yamewekwa kwenye maisha yako ya ulimwengu wa roho yanazuia watu kuoa na kuolewa, zuio limeondolewa kwa jina la Yesu. Hebu anza kushukuru. Shukuru, rudisha utukufu kwa Mungu aliye hai. Shukuru, shukuru, shukuru. Mwambie Yesu, pokea utukufu na heshima. Mwambie Yesu asante. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Mungu mkuu. Shukuru, shukuru, shukuru. Shukuru. Vita imeharibiwa. Majibu ya maombi yameachiliwa. Ulimwengu wa roho wa giza, oh, umeharibiwa, umebomolewa katika damu ya Yesu. Shukuru, shukuru, shukuru. Nisikilize kidogo. Nilitaka kumaliza, lakini Roho Mtakatifu ananisemesha. Mahali hiyo vita imeharibiwa na mazuio yameondoka, pamebaki wazi. Lazima tujaze ile nafasi. Zuio halitarudi tena, halitainuka tena, na vita haitainuliwa tena. Tutamke zuio. Amen. Kitabu cha Daniel, Daniel sura ya 2. Kila siku tukiondoa mazuio tutajaza ile nafasi, hatutaiacha wazi. Kama tumeondoa zuio la ugonjwa, ugonjwa umeondoka, uponyaji umeingia, na ugonjwa hauna ruhusa kurudi, na ugonjwa hauna ruhusa kumuingia mtu mwingine. Kwa nini tuwe na magonjwa ya kufanana? Huwa hatuweki zuio la ulimwengu wa roho kubana ile nafasi. Daniel sura ile ya 2 mstari wa 44. Daniel 2:44. Haya, angalia ubao wa mwalimu.
Alafu tusome. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja ufalme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Nataka tusimamishe hapa ufalme wa Mungu. Wakiwa wanainuka tena, wanaweza kukurudia tena. Ule ufalme kazi yake ni kuvunja vunja kila wakiinuka na kuharibu. Na Biblia inasema hawataachiwa enzi yoyote. Yaani wakiamua kurudi hali itakuwa mbaya sana. Kamuulize Farao alipoamua kuwafuatilia watu waliokombolewa kwa damu ya Pasaka, bahari ilijifunga, akazama, majeshi yake yakazama mle ndani na magari yao. Alibaki anashangaa tu. Tunaelewana? Tunaenda kusimamisha ufalme wa Mungu na damu ya mwana kondoo. Na Biblia inasema na mwana kondoo atawashinda. Yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa falme. Si tunaenda kuachilia tangazo. Haleluya. Tusimame sasa. Kamata na sadaka. Shikilia na sadaka. Tuwekee muhuri wa sadaka. Umeona leo ni siku ya pili, ya ngapi? Ya tatu. Na Mungu ametutembelea kweli. Mimi nakutia moyo, ukitoka hapa huko unakoenda, majibu ya maombi yameachiliwa ni mengi. Haleluya. Atakayeinua vita tena atakutana na ufalme wa Mungu. Sema, Mungu uliye hai, naachilia sadaka yangu, naitoa mbele ya madhabahu yako, naichanganya na damu ya Yesu. Ninazungumza kuanzia sasa, mahali vita ilikuwa imeinuka juu ya maisha yangu, imeinuliwa juu ya maisha yangu na mazuio yake yote, kuanzia leo hiyo vita imeharibiwa, mazuio yameondolewa, na usimamisha ufalme wa Bwana na damu ya mwana-kondoo. Mahali mazuio yameondolewa, mahali vita imeharibiwa kwenye maisha yangu na maeneo yangu yote, nasimamisha ufalme wa Mungu aliye hai. Endelea, endelea, endelea. Simamisha ufalme wa Mungu na damu ya Yesu Kristo. Mahali vita imeharibiwa, mahali mazuio yalikuwepo, sasa hayapo tena. Oh, tunasimamisha ufalme wa Bwana. Oh, uende kwenye hiyo nafasi, uende mahali mazuio yalikuwa, huo ufalme unasimama. Ni ufalme wa Mungu aliye hai, ni ufalme wa Mungu aliye hai. Omba, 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 omba.
Simamisha ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu aliye hai. Simamisha, simamisha, usimamishe huo ufalme, usimamishe huo ufalme. Mahali popote paliwekwa zuio, waambie leo na usimamishe ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai. Kaza na kusimamisha huo ufalme kila mahali uliwekewa zuio, leo limeondolewa. Sasa tunausimamisha ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai. Tunasimamisha kwa watoto, huko shuleni, kwenye kazi, kwenye biashara. Oh, simamisha ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai. Usimamishe leo, usimamishe leo, usimamishe leo. Simamisha kila mahali, simamisha kila mahali, simamisha kila mahali. Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu tunausimamisha sasa, tunausimamisha sasa, tunausimamisha sasa. Kila mahali ambapo paliwekwa zuio, paliwekwa pingamizi, leo tunausimamisha ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, Ufalme wa Mungu kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano, kwenye hiyo kazi, kwa hao watoto, kwenye ule ujenzi, kwenye ile biashara, kwenye ile shamba. Simamisha ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Unasimamishwa leo katika jina la Yesu.
Ufalme wa Mungu utasimama hapo na damu ya Yesu itakaa hapo mchana na usiku, milele na milele, katika jina la Yesu.
Uninyunyizie.